E bwana, mimi naitwa Madebe Lidai almaarufu Nabii Mswahili. Popote ulipo usisahau kuswitch on Foxe TV, kulike, kusubscribe, kucomment. Mimi nasema tu ukiona mambo yako hayaendi nenda wewe. Asante.
Basi tunakuwa tuna enjoy sana. Kwaje mzee?
Poa, shwari shwari shwari.
Shwari? Tumepungua sana au ndo mambo ya diet?
Kimsingi afya, unajua sasa hivi umri unakimbia, unapozidi kuwa mnene unatengeneza challenge nyingi. Kwa hiyo nimefikia kipindi nimeona nianze kufanya mazoezi, lakini pia nina project ambazo zinanihitaji niwe katika muonekano mwingine, ndio maana unaona nimeona nipungue sasa. Yes.
Muda mrefu hatuja kuona kwenye series wala kwenye movie. Tatizo ni nini? Kitu gani ambacho kifanya umekuwa kimya sana?
Kimsingi nafikiri kuna challenge hiyo Tanzania kwamba unaweza kuwa unafanya kitu watu wanataka ufanye kwa kelele. Mimi nilikuwa nina series inaitwa Pazia DSTV ambayo tumeingia kwenye black sasa hivi, tunategemea kuanza mwezi wa 12 kushuti tena, lakini pia kwa muda mrefu kiukweli nilikuwa niko Dodoma, nina tamasha langu linaitwa Karibu Dodoma Festival, the City of Wine, ambao nalimiliki mimi mwenyewe. Kwa hiyo nilikuwa naliandaa toka mwaka jana mwezi wa 11 na nimefanikiwa kulifanya kwa kiwango kikubwa mwaka huu mwezi wa 10 kuanzia tarehe 24 mpaka tarehe 29 pale Dodoma Chinangali. Nimemaliza, nimerudi kuendelea na mitikasi zangu nyingine. Kwa hiyo sio kama labda kwamba sifanyi, nafanya na vitu vingi naendelea kufanya, na watu watarajie vitu vizuri, na project nyingi kubwa zinakuja ambazo za kibaba sasa, sio zile za namna gani namna gani. Yes.
Sawa, umesema ulikuwa na tamasha lako.
Yeah.
Kitu gani ambacho kilikusukuma mpaka kama kufungua kuanzisha tamasha, na tamasha lako linahusiana kitu gani?
By the way, inawezekana katika wasanii wa Bongo Movie mimi ni moja kati ya wasanii ambao wana project nyingi sana, na sio project tuna makampuni mengi, ila kwa sababu huwa sipendi kelele unaweza usielewe. So ni sehemu ya kijiproject changu, lakini nina project nyingi. Nina event inaitwa Lake Zone International Film and Music Festival, nina hiyo Karibu Dodoma Festival, nina Angaya Film Festival, nina madudubasha dubasha mengi, lakini nina kampuni yangu ambayo inaitwa African Greenland Enterprises ambayo inafanya mambo mengi ikiwepo printing, habari, mambo ya media, sijui distribution na vitu vingi. Kwa hiyo na mambo mengi nafanya, nafikiri tu ni vile watu hawafahamu. Yes.
Sawa, tumeona sasa hivi ni kama tasnia inakuwa sana, hela nyingi sana, maseries ya kibabe yanaenda. Ni kitu gani ambacho tunatakiwa tukiongeze katika filamu wasanii wa Kitanzania?
Kikubwa ni investment, kwa sababu sasa hivi hatuna shida na kamera, hatuna shida tena na waigizaji wazuri, hatuna shida na elimu, kwamba kulikuwa kuna elimu labda kwa ajili ya watu wanaofanya kazi hizi, especially watu wa production, labda kusema watakuwa na challenge wasanii. Sasa hivi tunapata wasanii wengi wametoka kwenye, wamemaliza form 6, wasanii wengine wamemaliza vyuo vikuu, wako na experience na exposure ya kutosha. Kwa hiyo hiyo sio challenge. Challenge iliyoko sasa hivi ni kuangalia platform ambazo zinanunua sasa kazi za wasanii, lakini challenge nyingine iliyopo ni kwamba sasa hivi lazima uinvest. Yaani kama mtu DiamondPlatnumz ana uwezo kufanya video ya dakika 3 kwa milioni 150, 200, wewe unatakiwa ujitathmini sana kama producer au msanii wa filamu unapoenda kutengeneza sinema ya saa 1.5 alafu ukataka kutumia milioni 10. Kama tunatafuta quality, tunataka kweli tufanye biashara ya filamu kwenye platform za kimataifa, ma Netflix, mawapi, lazima tuinvest kwenye production na tuinvest kweli kweli. Yaani unapoanza production uwe na hela ya kutosha. Na ndio maana ukiangalia wasanii wakubwa wengi ambao walikuwa wanajielewa vizuri wamesimama kufanya kazi, sio kama wataki, wanaangalia dunia iko wapi na nini wanatakiwa kudeliver kwa wananchi. Ndio maana unaona wamekaa kimya katika kujipanga kutafuta capital za kufanyia kazi. Lakini kikubwa tunashukuru mipango ambayo inaendelea kufanywa na wizara yetu, especially kwa kupitia waziri wetu na Mheshimiwa Bashungwa, lakini pia katibu wetu Dr. Abbas, wamekuwa wanatengeneza mikakati mizuri ambayo inaweza ikatutoa kwenye point A kwenda point B. Apart from that, tunaangalia utendaji wa bodi ya filamu. Manake sisi wasanii wa filamu Tanzania tunasimamiwa na bodi ya filamu. Ukiangalia mikakati ya bodi ya filamu kwa kupitia Dr. Kiago, mfumo, muundo, mabadiliko ya kanuni zile ambazo zinaanza kupata picha kwamba tunakoendea sasa we can reach the targets. Kwa hiyo tuko very okay. Yes.
Before tulikuwa tunaona wasanii wakubwa ambao
Wanaoyafanya, twende pale, story itafutwe, tuweke pale, tupeleke movie kwenye ma platform makubwa. Yaani tuache masiala masiala. Sasa hiyo ndio challenge yangu. Na wabongo wengi hawapendi ukweli. Ukisema ukweli unaonekana wewe sijui mjuaji, lakini mi I don't care.
Hebu tugusie hapo hapo kwenye swala la wasanii kuhama kwenye kuimba wanakuja kwenye Bongo Movie. Wengi wanasema kwamba Bongo Movie ilikuwa imelala, kwa hiyo wenyewe wanakuja kuiamsha kwa sababu wengi wanafuatilia sana nyimbo sasa hivi.
Unakumbuka filamu ya mwisho Eddie Murphy kutoa ilikuwa mwaka gani?
Okay.
Yeah, basi industry ya filamu haijawahi kulala. Msanii wa film ni star, the best star duniani. Lazima unafanya, unajipa interview hata miaka 5 10 unatengeneza. Kwa mfano, mimi mwaka jana ukiangalia kwenye tamthilia ya Pazia nilikuwa na kitambi, mashavu nini. Yes, tumefanya baadhi ya interview mlikuwa mnaona. Sasa hivi nimekuja na muonekano mwingine, yani naonekana yani dai, kumbe Rado bado janki. Umeelewa? Lazima kuna hizo stages upitie kujiandaa. Filamu sio kurupuka. Filamu ni uhalisia. Ukisikia uhalisia, kama ulikuwa unatakiwa uwe na kitambi, sasa hivi nianze kutia misosi nipate kitambi according casting na story inahitaji inaonekane vipi. Kwa hiyo unapoona watu wamesimama hawajafanya kwa muda mrefu, haimaanishi tu kwamba eti industry imeflop. Kuna challenge zipo, sizikatai, lakini hatuwezi kufanya kila siku. Ndio maana unaona wanaofanya kila siku, mwisho wa siku wanakutengenezea sinema yeye na demu wake, yeye na familia yake, inakuwa ni ushubwada. Mimi na plan nikipeleka sinema moja niishi miaka 10. Sasa hiyo sinema hivyo maandalizi yake yanachukua muda gani? Kwa hiyo lazima pia Watanzania pia waelewe. Tunajua kuna watu wanatamani tufanye, kuna watu wanatamani tufate principles za utengenezaji sinema Tanzania. Bado naendelea kusisitiza wizara yetu na bodi ya filamu sasa hivi wamejipanga vizuri katika kuhakikisha kwamba tunakaa vizuri kwenye marketing, katika kuhakikisha kwamba hata hao upcoming wanaokuja wanakuta haya mazingira yamewekwa vizuri. Lakini kuna wakurupukaji wapo ambao mimi nasema ni waganga njaa, wasanii wa Instagram ambao mwisho wa siku hawasumbui kichwa, maana hata feli tu, ila tunataka wawepo kwa sababu wanaongeza kelele. Yes, industry inahitaji kelele. Kama unaposema hivi, mbona imekaa kimya, lakini wakiwepo hao watu wa Instagram wanaiongezea kelele industry.
Mheshimiwa Rado, labda kwa hiyo unaamini katika kufanya kiki kwa namna moja au nyingine Instagram, na wasanii wengi tunaona Bongo Movie ambao wanafanya kiki sana Instagram, wanasogeza sanaa kwa ujumla au inafanya labda Bongo Movie ikue kama wasanii wa Bongo Flava wanavyofanya kina Diamond, kina Harmonize?
Unajua tatizo la filamu bwana ni moja tu. Tatizo la filamu kwamba unaipenda unapoiangalia. Unaweza ukafanya kiki, alafu mtu akija akiangalia sinema yako akaja akakuta ni ushubwada. Umeelewa? Kwa hiyo kiki hazisaidii tasnia yetu sisi. Sisi tunafanya kweli. Ndio maana unaona mimi nikianza kuongea hapo, kwa mfano let's say nikwambie mtu kama Single Mtambalike, mtu kama Jim Mafufu, mtu kama JB, mtu kama Vincent Kigosi, mtu kama Tino, umeelewa? Mtu kama Rado, yani mimi unaongea na mimi hapa. Huwezi kuniona mimi nakufanyia kiki. Yani mimi najua mpaka naumwa. Yani mimi, yani hiyo Hollywood yenyewe, yani kama wakipata clip zangu wanasanda. Yani mimi najua mpaka naumwa. Sijui umeshanielewa. Na sababu gani ya kutengeneza kiki? Alafu uzuri mimi nimejipanga muda mrefu. Wasanii wengi ni njaa. Ukishakuwa na njaa unatafuta kiki uweze kuongeza jina. Sasa nimekwambia brother, mara ya mwisho nimefanya the best film East Africa, inaitwa Beikali, ambayo nilifanya mimi, Irene Uwoya, Pacho Mwamba na Imedi Suleiman. Na ni sinema ambayo nilizindua Mlimani City pale. Sinema nimeipeleka. Sijawahi kuipeleka hiyo sinema kwenye platform hizi. Kwa sababu gani? Hizo platform hazina uwezo wa kunilipa. Yaani nimetumia gharama kubwa, nimefanya kazi kubwa. Kwa hiyo hicho ndo kiwango, tunatakiwa tuende kwenye viwango hivyo. Lakini ukiwa na njaa utaforce. Yaani mimi hapa sasa hivi kesho unikute nakata kiuno eti mimi mwanamuziki. Mimi nilikuwa mwanamuziki zamani, sio sasa hivi. Umeelewa? Kwa hiyo mimi nitastick kwenye industry yangu ya film, nitatengeneza strategic plan ambazo zitanifikisha kwenye target. Yes.
Okay, Mheshimiwa, labda Rado, tunaona watu wengi sana sasa hivi kwenye Bongo Movie wanaamini sana kwenye mambo ya ushirikina. Mpaka sasa hivi mtu kumpa mkono mwenzako inakuwa ni swala ambalo ni zito sana. Kwenye upande wa labda Bongo Movie hili swala lipoje pia?
Sijawahi kusikia. Na kwa sababu pengine mimi sidili na hivyo vitu. Yani unapokuwa kwa mfano yani mimi ni the best actor. Naamini East Africa best kabisa, yani kutafuta wale wasanii clean watano wa East Africa mimi nipo. Kwa hiyo nikianza kuzungumzia kwamba huku kwetu kuna ushirikina, alafu kuna watu wana struggle sasa hivi wako kwenye vyuo wanasoma, wanataka kuja kuinvest huku, tafsiri yake na haribu watu wengine.
Naharibu image ya film industry. Mimi siamini. Pamoja tuna watu waganga, tuna watu waganga njaa, tuna watu wanapenda kuamini imani hizo. According sisi we are Africans, kila mtu ametokea kwenye generation ambayo anajua yeye au kwenye tamaduni anazozifahamu yeye. Lakini kwenye film industry unaloga nini? Hapo kwa mfano unailoga kamera isirekodi picha nzuri, nitaroga mic isitoe sauti nzuri.
Nyota.
Nyota kwenye nini? Nyota ni performance mzee, kama hujui hujui tu. Kama unajua unajua. Yaani nyota ni performance. Wewe huwezi kuniambia mtu kama kuna dada sasa hivi anafanya vizuri sana, wanamuita nani? God Liver. Utaniambia anaroga. Unaona jinsi anavyojituma, anavyo perform, kina Isalito, utasema anaroga? Eh? Huwezi kusema anaroga. Industry inahitaji performance, industry inahitaji uwe na kipaji, uwe na uwezo, usikurupuke. Mambo ya kuroga mimi siyajui, hata kwa imani yangu siyatambui. Yeah.
Sawa, turudi sasa hivi tupo katika category za tuzo ambazo za filamu na ambazo sasa hivi wasanii wanapigiwa kura sana. Lakini kabla tujaenda kwenye kinyang'anyiro cha utoaji wa tuzo, kelele zimekuwa nyingi sana. Kuna watu wanasema wamewekwa katika nafasi ambazo hazikustahili kuwekwa. Komenti yako ni nini baada ya kuziona category za tuzo ambazo kila siku zinatolewa na watu waendelee kupiga kura?
Kwanza cha kwanza niseme na nichukue nafasi hii kuipongeza serikali kama kweli ni za serikali. Nichukue nafasi hii kuwapongeza kwamba wameanzisha kitu kizuri ambacho hicho kitu walichokianzisha kwa maana ya tuzo, wenye mandate ya kukilinda ni sisi kama waigizaji na wadau wa filamu Tanzania, ndio wenye mandate ya kukilinda. Kwenye kila jambo ambalo linafanywa na binadamu wanasema huwa halikamiliki. Challenges huwa zipo, na kwa sababu tumeanza na tunaamini serikali yetu ni sikivu, na tumekuwa kama nimesema mwanzo, bodi ya filamu especially kwa kupitia maagizo 19 au 21 ya waziri mkuu ambayo tulifanya kikao kikubwa sana Dodoma mwaka 2019 kama sikosei. Kuna mabadiliko makubwa sana ikiwepo upatikanaji wa hizi tuzo. Kwa hiyo mimi sioni kama ni challenge kubwa. Challenge ya wewe umewekwa wapi, umewekwa wapi? Kwa sababu kwa mfano leo hii mtu kacheza sinema moja, unamchukua unampeleka kumweka labda na kina Rado au JB kugombania best actor. Pengine sini moja watu wamefurahia, wameipenda hiyo, wameielewa. Tukiangalia msanii kama Gabo alitoka kwa sini moja. Kwa hiyo umnyime haki zake za msingi kwa sababu kaanza juzi, utasema amewekwa kwenye category ambayo sio. Haiwezekani. Film haiko hivyo. Film is about performance, mambo ya exposure na experience sidhani kama yanamata sana. Kwa hiyo mimi nachoangalia tuzo isiwe na upendeleo. Utakuja kushangaa hawa watu wanaosemekana wamewekwa kwenye kategori ambazo sizo, wakaperform vizuri kwenye hizo tuzo, alafu utakuja kunijibu kwa nini. Yaani hiyo ndio filamu, na filamu ni wadau. Mimi narudi nyumbani kwangu, mke wangu ananitajia mtu anaitwa Isalito. Kumbe kaiti kwenye movie, kwenye series ya Jim Mafufu inaitwa sijui kitu gani kitu gani. Naangalia sema kumbe dogo dogo ambaye alikuwepo naye mtaani, lakini muda huu amefanya performance, amedeliver kitu kizuri, watu wamemuelewa. Utamkatalia? Utamzuia? Ni kurudisha nyuma industry. Sasa sisi ambao tumeanza zamani lazima tutengeneze mazingira ya kuwakubali watu na kuelewa kwamba muda wetu pia utapita. Yaani leo hii unaongea na Rado, lakini muda wake utafanyaje? Utapita, atakuja Isalito kama walivyokuja kina Gabo, atakuja kina nani. Wewe utabaki kuwa legendary, utabaki kuwa ulifanya vizuri, utabaki na vitu vingine na hizo CV utakuwa nazo. Yes.
Sawa, Rado, wewe ni mmoja mchekeshaji, una act serious lakini unachekesha. Ukimwona mtoto wa kiume anavaa nguo za kike ili aweze kuchekesha, inakujengea taswira gani?
Sio ajabu sana kwa sababu ndo na mimi naangalia dunia inaenda wapi. Nimeangalia series, nasema ni series inaitwa Medea, ambao alikuwa amefanya mtu mmoja anamuita nani, jina linanitoka, wa mle ndani anavaa hizo nguo. Shida ambayo naiona mimi kwetu sisi wa Tanzania, ndo nasema hawa vijana, umeelewa, wana over, yani kuoverreact, alafu wanataka kuchukulia kama ndo swaga, umeelewa? Hii ni mbaya sana, lakini mbaya zaidi sio kuvaa tu zile nguo. Kuna wengine wanajaribu kiuhalisia wafanyeje, yani kama anavaa nguo ya kike anajaribu mpaka kufanya matendo ya kike ambayo yanaaminisha jamii kwamba yani kumfanya mwanajamii afeel au huyu ni kweli.
Mbona kapitiliza kiwango chake, sijui umeelewa. Pale ndo kunatokea challenge, lakini ukivaa kike kwa maana ya kufikisha message kwangu it's not a big problem, lakini umevaa kike una deliver nini? Hiyo ndo shida. Yeah, pamoja sikubaliani sana na ukike. Yeah.
Basi tumalize. Tulipiga story na JB akasema ana mpango kuacha movie na kuwa director mkubwa sana duniani. Rado, kwako mipango iko vipi?
Mi kama nimesema mi na mambo mengi na nimeshafanya mambo mengi, na kila mtu huwa ana mission na vision zake kwenye maisha, na ningeshauri hata na nyinyi wakati unafanya hivyo whatever, either hiyo kama ni TV online ni ya kwako ama sio ya kwako, lakini angalia jinsi gani kesho wewe utakuwa nani. Mimi tayari na kampuni nyingi ambazo nategemea aidha watu walionizunguka ama watoto wangu watakuja kuendesha, na kama nimesema na kitu kinaitwa Karibu Dodoma, Karibu Dodoma Festival ni tamasha kubwa, na tamasha inaitwa Lake Zone International Film and Music Festival. Nina project zangu za mambo mengi ya mazingira na matakataka kibao, na nashukuru Mungu. Kwa mfano mwaka huu nimepewa ubalozi wa afya. Mimi ni